Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki. It seems that President Ruto ameamua kutuma wazee wa Kalenjin Nation kutuma ujumbe kuelekea kwake Rigathi Gachagua kwamba aweze kumsamea William Ruto. Kumbuka kwamba William Ruto na Rigathi Gachagua walikuwa kitu kimoja 2022. Rigathi Gachagua akapigia William Ruto kampeni hasa upande wa mlima na sehemu zingine, wakashinda pamoja. Hapa katikati William Ruto akamtimua Rigathi Gachagua kutoka madarakani. Gachagua aliona kwamba kile kitendo ni usaliti. Kwa nini? Even Uhuru Kenyatta walikosana na William Ruto. Licha kwamba William Ruto na Uhuru Kenyatta walipiga kampeni pamoja, lakini Uhuru Kenyatta hakumtimua William Ruto kutoka madarakani. Itakuwaje William Ruto yeye akatimua Rigathi Gachagua kutoka madarakani kupitia kwa njia ya impeachment? Sasa Gachagua akachukua kile kitendo kama kitendo cha usaliti. Serikali ilifikiri kwamba Rigathi Gachagua atawika kwa wiki 2, alafu kutoka hapo atasaulika. Yule Gachagua ambaye walifikiri kwamba atasaulika, mtazamaji wangu, sasa hivi Gachagua ameota mbawa, anapepea, serikali haimshiki tena. Chama chake cha DCP kiliweza kubwaga serikali ambayo iko na pesa nyingi sana upande wa Ol Kalou kwa mwosho mmoja mkali hadi serikali inastaajabu. Sasa hivi wamegundua kwamba Rigathi Gachagua yuko mpioni ili kuweza kuhakikisha kwamba anaunda timu kali ambayo itambwaga William Ruto kutoka madarakani 2027. Wazee wa Kalenjin wameketi chini, wamesema kwamba Rigathi Gachagua inaonekana kwamba anataka kulipiza kisasi, revenging kile ambacho aliweza kufanyiwa kwa kuondolewa madarakani through impeachment. Sasa hawa wazee wanatuma ujumbe kuelekea kwake Rigathi Gachagua kwamba eti mambo mengine sio ya kulipiza kisasi, eti kwamba Rigathi Gachagua kwa sababu aliondolewa madarakani anapaswa kuachia Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni aweze kumlipia kisasi badala ya kuunda kikosi cha kumuondoa William Ruto madarakani 2027. Unaona hawa wazee, yaani hawakujitokeza wamwambie William Ruto kwamba wacha kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani kwa sababu hiyo itakuwa ni usaliti. Lakini sasa Gachagua ameweza kuunda timu kali na chama kikali cha DCP. Wazee hawa wanasema kwamba Gachagua yuko na pasta kwa nyumba ambaye ni Pastor Dorcas. Eti huyu Pastor Dorcas anapaswa kumuita Rigathi Gachagua kuelekea kwa kona, amwambie kwamba mambo mengine si ya kulipiza kisasi. Achia Mwenyezi Mungu akulipishie kisasi baada ya William Ruto kukuondoa madarakani. Do you agree with these Kalenjin elders? Kindly ninakuomba uweze kusubscribe kama unanipata kwa mara ya kwanza. Vile vile ninakuomba uweze kulike video, ukilike video unakubali kazi ambayo ninaifanya. Kindly ninakuomba uweze kusikiliza hii kanda.
Wakati alikuwa amekuwa impeached, badala ya kuchukua hasira yote kupeleka Mount Kenya, yeye angewachia Mungu. Kumbuka sasa hata amefanya kazi ya Mungu kulipiza kisasi. Na Mungu anajua kipimo ya kisasi. Sasa ukijitweka na yako na uzuri yako na pasta kwa nyumba ambaye angemfungia breki kwamba kulipiza kisasi si kitu kizuri.
Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo baada ya kuweza kusikiliza hiyo kanda.
A quick update. Please lend me your one minute. Niliwaeleza kwamba niko na kaishu kadogo ka mzee wangu hapa ambaye ni babu yangu ambaye yuko na matatizo ya macho. Nimekuwa nikimshughulikia tangia Januari. Unfortunately, processes yote ambayo nimempitisha, macho yake yalikuwa yamefika pahala ambapo hayaoni. Huyu mzee ni kama baba yangu, yeye ndiye amenilea. Unfortunately, hospitali ambayo nimekuwa nikimpeleka, of course, SHA imekuwa ikilipa kidogo na mimi ninalipa kidogo hapo upande mwingine. Wameniandikia sasa kwamba apate miwani ya 9000 lens ambayo wamempima hospitali ya Nyanchwa Eye Care hapo upande wa Kisii, ili hii miwani imsaidie kupunguza light na imsaidie for magnification. Macho yake yalikuwa yameleta ukungu, hakukuwa anaona vizuri, akaenda akafanyiwa operation fulani ambayo madaktari wanaelewa. Jicho moja likapona, jicho lingine ndilo linamsumbua usiku na mchana, by the way. Ndio maana wameweza kurecommend apate hii miwani ili ipunguze light. Mashabiki mweza kunichangia shilingi 1,000, ndizo ziko hapa, mimi huwa sidanganyi. Tafadhali kile kidogo ambacho uko nacho tuweze kusaidia huyo mzee wangu, kwa sababu hii ndio community yangu by the way, ambayo nami ninajivunia. Kile kidogo sijaweza kulazimisha mtu upate kuna mwenye ananitusi hapa chini, hapana, ninaomba tu. Mtazamaji wangu, kuna vitu vingine mimi ninaona kwamba wazee hawa wanacheza. Of course, ni wazee wetu wanapaswa kupewa heshima, but they are joking too much. Mbona kipindi ambapo William Ruto alikuwa ameandaa impeachment motion ya kumwondoa Rigathi Gachagua madarakani, mbona hawakujitokeza wamwambie Rais William Ruto, hapana, hii njia ambayo unachukua kumwondoa Riggy G madarakani kupitia kwa impeachment si nzuri. Let us try to iron out, yaani wasuluhishe, waone penye matatizo yalikuwa, waendelee kubaki pamoja. Lakini sasa William Ruto amemtimua Rigathi Gachagua madarakani, kimeweza kubackfire, imeweza kumramba. Sasa wanaona kwamba Riggy G hapaswi kulipiza kisasi. I'm tending to think huyu ni William Ruto ametuma hawa wazee. In politics, nothing happens out of a mere coincidence. Everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Let's figure out. Mount Kenya, it listens almost 90%. Almost 90% of Mount Kenya listens to Rigathi Gachagua, whether you like it or not. Angalia, ukitaka kugundua hilo, angalia uchaguzi ule ambao ulitendeka upande wa Ol Kalou. Chama cha DCP kilipata 35,000 votes. William Ruto akapata 5,000 votes. Jubilee ikapata sijui ni 65, 260 what? 267 votes. Haya, chama cha PNU kilipata 67 votes. Chama cha PLP chake Martha Karua sijui kilipata 30 votes. Whom do you think Mount Kenya listens to? Rigathi Gachagua. William Ruto amepiga hesabu kwamba hawezi akarudi madarakani bila ya kura ya mlima. Trust me. Angalia kikosi hichi cha upinzani, atakana kwamba kuna malumbano kidogo. Kalonzo commands the entire Ukambani region. Matiang'i commands the entire Gusii and Kuria. Sifuna commands the entire Western. Akina Mohamed Ali wameshikilia Mombasa. Viongozi wengine wameshikilia sehemu zingine. Upande wa Rift Valley, mtazamaji wangu, nayo sasa hivi ni 50-50. South Rift haipo kwa serikali. William Ruto amejaribu kupiga hesabu hii yote, hao viongozi wote ambao wameunite is going home asubuhi na mapema.
Atafanya nini? Ni kujaribu kutafuta wazee wawaelewanishe. Lakini sasa utaelewanisha aje viongozi hawa kipindi ambapo William Ruto aliweza kusaliti Rigathi Gachagua? Of course we know politics is all about interest. Ruto, wazee wanaweza wakaleta Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, ukute William Ruto ametoa cheki ya maybe 30 billion, amwambie Rigathi Gachagua, shika hizi, tulia wewe, nipigie kampeni. You never know. In politics, do not say must. Do not rule must. No. Everything in politics is possible. Lakini sasa ukiona wazee hao wameenda kukimbia, mtazamaji wangu, ni kana kwamba William Ruto ndiye amewatuma. Kwa nini? Hesabu za William Ruto amejaribu kuzipiga haziingiani, haziingiani. Akijaribu kuangalia Kisii imeenda, Ukambani imeenda, Western imeenda, Mlima imeenda, Coast imeenda, hey bana, Nairobi imeenda. Sasa atajaribu wapi? Rift Valley it is 50-50. Masai Nation imeenda. William Ruto is exposed. He has tried to divide the mountain, it has backfired. William Ruto sasa amemalizia kutuma wazee wajaribu kumsaidia kusuluhisha hawa viongozi warudi pamoja. What do you think? Should Rigathi Gachagua forgive William Ruto? Kwa sababu unaona hawa wazee wanasema kwamba Riggy G aache kulipiza kisasi, eti mambo mengine amwachie Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni aweze kumsaidia kulipa kisasi. Eti kwa sababu Riggy G yuko na pasta kwa nyumba, eti Pastor Dorcas should have told Riggy G asilipize kisasi. Na mimi naambia hawa wazee wetu, even William Ruto has a pastor kwa nyumba ambaye ni prayer warrior mwenye amekuwa akituambia kwamba huwa anaomba mpaka mvua inanyesha, Mama Rachel Ruto. And I'm not attacking her. I'm just saying the fact. She could have told William Ruto that hii Ruto ambao unachukua kuimpeach Rigathi Gachagua si nzuri. Wangeshikana wote pamoja, mapasta wote wawili waletao viongozi pamoja. Wakati mambo ambayo yameenda mrama ndio wanajaribu kutumia wazee. What is your take? May God bless you. Continue subscribing. Thank you.